Sasa kufanya kama mwanao, wewe hujui mimi nimetoka wapi na nimefanya vitu vingapi huko mpaka nimefika hapa. Wasikia?
Amekutuma mshenzi mwenzio?
Sasa kwa amenituma.
Aha.
Wewe hujui wewe basi unajifanya sana sana wewe.
Sasa nikuelimishe mbwa wewe. Uko ulikotoka huko mpaka ukafika hapa, nakuomba ujirudishe kistaarabu tu mbona. Nakwambia ondoka.
Wacha unyodo hiyo ndio utajua mimi sasa mimi natoka, lakini ndio utajua kama mimi chikita hichi mimi ndo nani.
Niondokee. Kwa hivyo nikuitie vidume wenzio, si ndio?
Sasa unitie vidume kwa heri, lakini wacha nitakuonyesha.
Nikuitie vidume wenzio. Ah, jipotea huko. Muone vile vijiguu mwenyewe waenda kama ambao arudi. Njoo hapa nikuonyeshe nilichofanyia huyo mwanao. Nione kama utarudi tena hapa mshenzi mmoja wewe. Kwenda mwana kwenda wanaizaa.
Habari yako?
Nzuri nzuri nzuri. Kwa hiyo ndo nyinyi mnaojifanya vidume vya kufuatilia wasichana mpaka huko.
Hamna. Hamna.
Ha? Wataka nini huko? Hapo kuna shida gani mpaka wakuchokora chokora?
Ni wewe kwani? Njoo bwana. Oh, mambo vipi?
Poa.
Poa. Ah, samahani. Juzi nilikuona na kidemu fulani hivi. Una, yani unapenda sana kutembea nacho chembamba hivi na mnapenda sana kushikana hivi.
Samahani mzee, labda umenifananisha sura geni kwangu.
Hapana. Hmm? Itakuwa yule ni dadako?
Unazungumzia Amina?
Ehe, huyo huyo. Vipi? Bado yuko wapi? Yani
Kwa sasa hivi yupo shuleni.
yuko shuleni. Okay, vizuri. Sasa wewe zuia hii. Chukua bwana.
Hasa hizo ni za kwako.
Kwa nini sasa?
Hata usiongee. Alafu ukifika nyumbani nisalimie. Alafu hii siri nataka iwe siri. Yaani sitaki kuisikia mahali popote pale.
Lakini mzee unaniogopesha kwa sababu sikujui, alafu unamuulizia dadangu yani. Labda pengine tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Madude. Madude. Yeah, Madude.
Sawa, wala usiwe na hofu, salamu zako zitafika.
Okay, nitashukuru sana. Dogo.
Wewe njoo.
Wewe
Kwa ndo unaelekea
kuelekea wapi?
hivi, unajifanya uelewi? Wewe kinachokuleta pale nyumbani kila siku ni nini?
Wewe vipi? Mbona sikuelewi yani?
Kwa sababu hutaki kunielewa.
Wewe bwana sikiza, mimi na mambo yangu, alafu ni asubuhi asubuhi sasa tusiharibiane muda. Wewe kwanza unaongelea wewe nani? Unaniongelesha unanifuatilia mimi ni wewe nani?
Kinachokuleta pale na kuchungulia chungulia kila siku ni nini? Maana mimi unajua nashindwa kukuelewa.
Wewe sikiza, mimi ngoja nikupange tusimaliziane muda hapo. Ushasikia? Mimi pale. Unaona pale penye unaposema pale. Mimi pale pana chuma changu. Ushasikia vizuri?
Chuma chako cha aina gani? Chuma cha reli, chuma cha nini? Hebu jieleze, chuma gani?
Sio chuma ati chuma chenyewe, yani chuma yani demu wangu mimi yani yuko pale anaishi pale.
Kwa hiyo demu wako ni nani pale?
Demu mwingine smart smart mzuri mzuri hivi.
Kwa hiyo unatembea na dadangu.
Kwa hiyo wewe basi sawa kama ndugu.
Hebu subiria. Labda tujuane zaidi. Unajificha ficha, tunaibishana bishana njiani, ona tu anatuangalia. Karibu watu wote wa kule. Uone? Ungejiweka wazi shemegi. Eh?
Kwa hiyo wewe na mimi na mandugu.
Ndio. Kwa mimi jina langu Ilham. Wewe nani?
Mimi naitwa Ali.
Ali. Sasa kwa mfano sasa ndio ulikuwa unaenda kumuona.
Amna kidogo kidogo tu.
Wewe sema tu ulikuwa unaenda kumuona.
Amna.
Shemegi bana. Wewe kama una ujumbe wote mimi naweza kumfikishia tu yani ni.
Kwa hiyo mengi kutuma utafanya. Basi mimi nilikuwa nahitaji kuonana naye.
Sawa, kuonana naye ni vizuri, lakini si unaelewa kabisa katika sheria hizi za nini kutuma tuma, hata kutuma ujumbe kwenyewe huwa unakatwa vocha. Sasa hapo inabidi unakata ada ya kutuma ujumbe mzito, ujumbe mzito. Wewe unaweza kumsalimia dadako wewe.
Kwa maana hiyo ni kuhonge, si ndio?
Wala mimi simaanishi kunihonga.
Sawa. Basi.
Labda tuamalize malize na mapema kwa sababu ulikuwa na wahi tu mahali.
Bwana. Pesa zionekane tu.
Megi.
Maana yake nilikuwa namhitaji. Bwana.
Dawa hizo.
Da, ushaona.
Nikawa naugua.
Bwana shika pesa.
Sawa bana, mimi labda nikuache lakini kwa sasa hii mimi na hayupo. Anaenda hivyo bombani labda ile mida ya kama mchana mchana pale. Ndio atakuwa amewahi. Sasa mimi nitamfikishia ujumbe, namwambia mpatana wapi?
Maskani pale ndio tupatana.
Maskani. Sawa shemegi. Shemegi Ali.
Pesa nyingi wewe. Pesa uliochukua nyingi bwana. Wewe mtu unachumwa sasa ni mtu tia tarehe hivyo. Anachukulia hela nyingi asubuhi asubuhi mwenyewe hujapanga hata mikakati bwana. Wewe vipi? Shemegi.
Alaikum watoto wazuri.
Waalaikum salam, shikamoo.
Amina.
Kwaheri. Okay, poa, bye. Mbona unapenda kunisimamisha simamisha njiani?
Amina. Ni upendo. Alafu siku zote tuna haya yote tunayoongelea, ina maana ni bure.
Na mkeo Fatma akijajua.
Achana na ule mwanamke. Yule ni mwanamume tu kavaa jinsia za kike. Yaani mambo yake achana nayo kabisa. Yule mwanamke kisirani achana naye.
Sawa.
Ningependa unikubalie. Alafu niko na mambo mazuri juu yako.
Kama gani?
Mimi niko radhi nikusimamie upande wa masomo. Kama mzee wako ameshindwa, takusimamia kabisa na nitauza ule punda wangu ili usome.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe wahi basi, sawa?
Sawa. Tutaonana.
Mtoto mzuri mashallah. Mtoto kaumbika. Hivi mke wangu, mbona sielewi? Tutaishi hivi mpaka lini hapa ndani?
Baba, wewe jitumia tumia hata vijisabuni basi angaa angaa usaidiki.